In all things, I will give you praise. Oh. Hey, in all things, I will shout.
Namshukuru Mungu leo tumeweza kuhitimu. Kikweli haikuwa rahisi, lakini Mungu amesaidia tumemaliza salama.
Always working in my favor. In all things, I will give you praise.
Naitwa Catherine Ezekia, ni mhitimu wa Bachelor of Science in Medical Laboratory Science. Mwanzoni kabisa nilipomaliza form 6 nilikuwa nataka kuchagua kozi ya medicine, nilikuwa napenda kuwa daktari. Lakini nilichelewa ku apply, kwa hiyo watu walio apply medicine walikuwa wengi, lakini nafasi ikawepo kwenye hiyo maabara. Wakanishauri nichukue tu hiyo, nisome tu hiyo, ni kozi nzuri, sijui ni nini, lakini mimi sikuipenda, lakini nilisoma tu. Nilipoanza kusoma sasa ndo nikaona kwamba kozi ni nzuri kwa sababu ina kila kitu. Pharma, ina pharmacy, ina medicine, yani ni kama yani ndo imebeba medicine nzima.
Who separates me from your love? No height, no depth, no fear or condemnation. Not my past, not my present, or even
Safari ya kusoma haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu, familia yangu, marafiki zangu walikuwa pamoja nami, walinisupport. Siwezi kusema ni mimi peke yangu, ni yani hii degree ni yetu wote kwa sababu bila support yao nisingeweza kufika hapa.
in you. I will be glad in you. Imegio, Imegio, Ezurumake, Imegio, Imegio, Imegio.
Kitu kingine mimi nilikuwa nasoma, lakini pia ni mfanyabiashara wa keki. Nina Divine Cake ambayo inauza keki mbalimbali za harusi, send off, birthdays, graduation. Hata leo siku ya graduation yangu nimeuzia wenzangu keki, lakini mimi sina keki.
Yo, yo, go, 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 yo, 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 go, yo, yo. Ije, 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 ije.
Hello, keki zimefika
Uko sehemu gani?
getini, geti kubwa pale.
Haya, nakuja.
Aya, sawa.
Haya.
Mwajuma, keki zimefika.
Halo. Eh?
Keki zimefika, njoo hapa main gate.
Keki zimefika ziko wapi?
Main gate.
Pengine nini?
Gate kubwa.
Haya.
Aya. Kitu kilichoweza kunisaidia kufanya shule na biashara ni ku manage two time. Muda mwingi hata watu wengine darasani walikuwa hawanijui kwa sababu mimi nilikuwa nikienda darasani mwalimu tu yupo ndo naingia darasani.